Bado hajasema, bado hapa hajanasihi umma, hajauelekeza umma kama nabii, akiwa nabii kwamba anawaambiaje wafuasi wake, na yeye ndiye an-nasihul amin alayhi salatu wassalam. Akanasihi akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Fadhfar, ametumia lugha hiyo, hakusema tazawaj, oa, akasema fadhfar, maana yake jinyakulie, maana yake hii ni hazina. Akatumia lugha fadhfar, na alikuwa anaweza kusema tazawaj, oa, lakini akasema fadhfar bidhati dini, jinyakulie mwanamke mwenye sifa ya dini, jinyakulie, maanake hazina hiyo, ole wako ikakuchomoka hiyo. Fadhfar bidhati dini, jinyakulie mwanamke mwenye sifa ya dini. Taribati yadaka, kinyume chake taribati yadaka, akatumia neno ambalo hulizungumza Waarabu. Taribati yadaka manake mikono yako ishike michanga, manake usipoliangalia hili utaanguka, itashika michanga mikono yako. Kuambiwa mikono yako itashika michanga, manake utaanguka, utafeli, utasumbuka, utapata tabu, utaichukia ndoa wewe usipochagua mwanamke kwa kigezo hiki. Kikawa hiki si kipaumbele chako, ole wako. Kwa jumla hii wanaitumia Waarabu, hawakusudii kumwombea dua mbaya, lakini wanaitumia lugha hii kama vile alhath watahrir, wanahimiza. Yani neno hili maana yake unahimizwa kwamba chunga chunga usimkose huyu. Taribati yadak ina maana mbili wanataja ulama. Maana ya kwanza ni hiyo, maana ya pili taribati yadak itashika mahala madhubuti mikono yako.